Jina la Bwana Mungu wetu litukuzwe. Bwana ni mwema wakati wote. Bwana ni mwema wakati wote. Haleluya! Mkutano leo ndiyo siku ambayo Mungu wetu hayuko tu hapa kunena nasi, lakini kupokea sala za mahitaji ya watu wake kwa mwaka ujao. Na huyu ni Mungu mwaminifu ashikae agano, atatenda. Leo ni siku ambayo anataka watu wake wafikiri zaidi. Kwa hakika niseme hivi, mara nyingi tunapokutana na waumini wenzetu wakiwa wana mahitaji, wakihitaji Mungu awaruzuku katika mahitaji ya maisha haya, Mungu wetu anachotufundisha ni kwamba hii ndiyo sikukuu ya kumpatia plani nzima ya maisha ya kiuchumi, sikukuu ya vibanda. Kama ametupatia nafasi hii kuwa hai na kakuleta hapa, maana yake weka plani ya kiuchumi kwa maisha ya sasa. Ndiyo maana kaiweka siku hiyo, na jinsi unavyofanya ndivyo utakavyopokea. Ni mwaminifu sana, lakini siku zote uaminifu unaanzishwa na kujengwa kwa mafunuo ya neno lake. Ndio maana hata sasa nitatumia dakika chache mno kuelezea huyu anayetaka tufanye hivyo ametenda nini huko nyuma yaliyoandikwa. Na ndio maana nilizungumza kama mtu atakuwa na ushuhuda atapata nafasi hiyo ndani ya dakika moja. Ushuhuda ni ya makuu ya Bwana aliyomwezesha amwamini kiasi hicho. Na mara nyingi watu wanachanganya, ukizungumzia wanasema kwa mgonjwa aliniponya, halafu wakasema ni ushuhuda. Najua ukisoma Biblia inakuelezea makuu ambayo Mungu amekutendea, yale ambayo hayakuleta giza katika uhusiano wake, aliyokuwezesha kujitoa. Huyu ndiye amekupatia changamoto, unataka nikufanyie nini mwakani kwa uzima wa sasa, unapokusanya hayo kutoka mikononi mwake. Na wakati huo huo akinifundisha mimi na wewe siku ya mavuno atakapokuja Bwana wa mavuno. Na hivyo haya masanduku na Katika awamu kuu nne tutaweza kumtolea Bwana fedha kwa waajiliwa, wafanyakazi. Na hii haimaanishi ya kwamba wakulima hawana fedha. Na haimaanishi ya kwamba wafugaji hawana fedha, ila wote wa aina yoyote kwenye upande wa fedha. Kwa hiyo utakapozungumzia fedha ni kundi la kwanza. Tutakuja kundi la wakulima, mazao ya ardhi. Kundi hilo ikiisha, tutakuja wafugaji, wana mayai, wana kuku, wana mbuzi, wana kondoo, wana ng'ombe. Wafugaji maana yake hivyo vinakuja vyenye uhai. Ila kama hauna wala, mbingu zinajua huyu hana kuku, hana mbuzi, hana kondoo, hana ng'ombe. Mbingu zinajua. Lakini kama unavyo, maana yake ndio muda wa kumwambia Bwana, mwakani na vitaka zaidi. Wataleta kwenye kuku watachukua, walio na mbuzi watachukua katika mbuzi, walio na kondoo watachukua katika kondoo, walio na ng'ombe watachukua katika ng'ombe. Ndio maana nilisema ya kwamba wanatoa kila kwa eneo waliko, kwa sababu wanataka kila eneo mwakani. Na najitahidi kufafanua sana namna hiyo, najitahidi kufafanua kabisa. Halafu kundi la nne ni bidhaa mbalimbali za viwandani vinauzwa dukani. Wewe unavyo, ni duka. Hivyo bidhaa hizo, nguo, bidhaa hizo chumvi, bidhaa hizo sukari, bidhaa hizo viatu, bidhaa hizo sabuni, bidhaa hizo majiko ya gesi, bidhaa hizo TV, bidhaa hizo simu unazouza, bidhaa hizo majembe, bidhaa hizo koleo, fyekeo na nini, yani bidhaa za dukani zinazouzwa na wewe unaviuza na unafahamu biashara yako na bidhaa hizo. Naambia Mungu, duka langu, bidhaa zangu, shughuli zangu nazifanya na vihitaji zaidi mwakani. Kila mtu na atende alivyokusudia, na mbingu ziko hapa zipokee mahitaji hayo. Na hii ndio anayozungumza Bwana, mkanijaribu. Na yeye ndiye ameweka hiyo test, sio temptation. Try me. Try me, muone kama mimi si mwaminifu. Ndicho hicho kinachozungumzwa, ili mnipeni bajeti yenu namna mnavyotaka niwahudumie mwakani. Wakati huo akitufundisha siku ya makusanyo, maana yeye hana interest ya kuona tu kwamba tunapata, ana interest kwa sababu pale hazina ya mtu iliko ndiko na moyo wake ulipo. Ana interest ya moyo huo. Utoaji maana yake ni moyo. Nikishindwa kutoa maana yake moyo hauko huko. Ndio maana alipomwambia Nuhu, jenga safina, sio kwamba Mungu hakuweza kuleta mvua, lakini familia ya Nuhu akaizungushia tu ugo, kama alivyopasua bahari ya Shamu, kama alivyozuia maji ya Yordani. Yani angepasua miamba ardhini, maji yakaruka juu kama bomu ya nyuklia na kutoa huko juu, lakini alipo familia ya Nuhu isingemnyeshewa chochote. He was able as it is today. Lakini kwa nini anasema jenga safina? Kwa sababu hazina ya mtu iliko ndiko na moyo wake uliko. Mungu anajua bila kutoa hawezi kuingia kwenye safina. Theolojia ya utoaji ni kubwa kwa sababu inaning'inia kwenye sumaku, sumaku kuliko zote.
Na huyu ni nani? Nipatie mifano ya watu wawili tu uone ilivyo. Wa kwanza Ibrahimu, ambaye tunatembea unaposema Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Ibrahimu huyu mpaka akampa hiyo, ni kitu gani kinafanyika? Hebu fungua tu msomaji kwa uchache kabisa hapa, soma pamoja nami hapo tu, watu wa Mungu wasikie, katika kitabu kile cha Waebrania sura ya 11 mstari wa 11 na mstari wa 12. Sikiliza tu katika swala hili, kwa nini tunapaswa kutomtilia mashaka anapotuambia leteni bajeti yenu kwa mwaka. Inasema 11 na 12. Unaanzia na 11. Umekuwaje tena? Anasema, soma tu, mimi nakusikia, nitairudisha kwa maiki. Kwa imani hata Sara mwenyewe
alipokea uwezo wa kuwa na mimba alipokuwa amepita wakati wake.
Mnaelewa hiyo lugha? Mnaelewa hiyo lugha? Nini maana ya kupitwa wakati wake? Siwasikii. Amezeeka. Yaani kupitwa na wakati wake ni kuzeeka?
Hapana.
Ni nini?
Menopause.
Uwezo wake wa kuzaa umekwisha fanyaje?
Umekwisha.
Amesha staff. Hakuna menstrual cycle. Hakuna cha yai linalokuja kila mwezi. Lakini anakuwa mjamzito wakati hana sifa. Ndio anavyosema hivyo. Halafu anasemaje msomaji?
Ahidi kuwa mwaminifu.
Rudi hapo asikie.
Kwa kuwa alimhesabu yeye aliyeahidi kuwa mwaminifu.
Yeye aliyeahidi. Sara alimhesabu Mungu ni mwaminifu. Nisikilize ndugu zangu wapendwa, ni hayo ndiyo yako hapa mbele yetu. Alimhesabu Mungu ni mwaminifu kwamba anaweza akafufua upya mfumo wake wa uzazi, akaweka fallopian tube, akaweka uterus, inaweza ikapokea yai likakua na akajifungua. Alimwamini. Yeye alikuwa na nini mpaka anafanya hivyo? Alikuwa ameshakuwa post meridian. Alishapitwa, jua limeshazama la kuzaa, kuchukua mimba hana. Lakini mstari wa 12 unasemaje pia? Mume wake mwenyewe je? Kwani alikuwa na vigezo? Soma mstari wa 12.
Na kwa ajili ya hayo wakazaliwa na mtu mmoja.
Sema la 12, ninajua kinachofuata hapo.
Na kwa ajili ya hayo wakazaliwa na mtu mmoja. Naye alikuwa kama mfu.
Nani huyo aliyezaliwa mtu mmoja? Wakazaliwa na mtu mmoja, alikuwa kama nani?
Kama mfu.
Ni nani huyo anatajwa? Nani anatajwa huyo? Ni Ibrahimu. Yeye naye alishakuwa mfu. Hana cha injini, ni body tu. Biblia ni ajabu sana. Sio Sara, sio Ibrahimu, wafu wote. Unapozungumzia swala la kuleta watoto duniani, zero. Hiyo ndio Mungu tunayemtilia mashaka sisi. Malizia hilo fungu.
Watu wengi kama nyota za mbinguni wingi wao.
Akaleta watu wengi kama nyota za mbinguni kwao.
Na kama mchanga ulio ufuoni usioweza kuhesabika.
Rudi Mwanzo sura ya 17. Wakati Mungu anamwambia mwakani mke wako atakuwa mjamzito, Ibrahimu alijibuje? Mstari wa 17.
Neno la Bwana linasema, ndipo Ibrahimu akaanguka kifudifudi akacheka.
Unasemaje? Akasujudu akacheka. Tusitaniane Mungu. Acha mzaa.
Akasema moyoni mwake.
Moyoni mwake, hakutumia maiki. Moyoni. Akasemaje?
Je, mtu wa umri wa miaka 100 kwake atazaliwa mtoto?
Je, Mimi mfu huyu miaka 100.
Na Sara mwenye umri wa miaka 90 atazaa?
Naona? Fuga minyoo. Alikuwa hajamjua Mungu alivyo.
Mungu akamjibuje? Ishmaeli anasema, Ibrahim anasema, ukisoma hapo Ibrahim anasema ninakuomba Ishmaeli aishi. Tusitaniane Mungu, huyu huyu Ishmaeli, huyo ndio wekeza hapo. Habari ya kusema mke wangu atazaa na mimi miaka 90 kwa 100, tusitaniane. Mungu akasema wewe anayeumba injini ni nani? Na unajua na unajua hapo ana miaka 99 Ibrahimu na Sara na miaka 89, na hivyo anamwambia mwakani. Ndugu zangu sikilizeni kitu cha pekee. Na anatoka hapo anaenda nchi ile ya Gerari na anakutana kule. Mungu alichokifanya ni cha ajabu sana. Alirudisha kabisa, akarudisha uumbaji wa yule mzee, yule bibi kizee, akaurudisha mpaka akawa msichana, kiasi kwamba waliporudi kwenye ile nchi ya mataifa, Ibrahimu akaogopa, akamwambia tukubaliane ile ajenda yetu ya tangu kipindi kile, wewe uwe dada, mimi niwe kaka. Hiyo ni Mwanzo sura 20. Yaani mpaka mfalme akatuma, kwa kuwa ni kaka na dada, muniletee yule binti yule. Wewe unacheza na Mungu wewe. Alibadilisha mashavu yakameremeta, kaweka makalio yakakubali, weka supu ikajaa, uso ukameremeta ukawaka. Sio tu kwamba alizaa maziwa yameshuka, yalirudishwa 90 degree perpendicular. We unaijua physics? Ukilala hapo unachomwa kama nido. Sifanye nizungumze biology ninyi. Wewe kwako unaetegeshea na sindiria. Acha wewe. Yalinyanyuka, hormones zikajaa, akawa binti. We, huyu Mungu ni wa ajabu. Ndio huyu yetu tunacheza naye draft. Alirudisha injini, akabaka up body, kapiga rangi, ikawa made in heaven. Haleluya. Ile haijaletwa na njugu mawe ile. Usikie inaletwa na urazi ile. Alishughulika na injini, akasuka bodi, akapiga rangi, ikaenda sokoni kayad mpya. Cheza mpaka Ibrahimu akaogopa, uzuri wako utanitisha, mbona unarudi nyuma? Alibadilisha kila kitu. Kama hatuwezi kumjua huyo Mungu ni hasara kubwa. Hata yeye mwenyewe wakati akiwa njiani akielekea Sodoma akamwambia, yuko wapi mkeo Ibrahimu, yuko wapi? Kwenye ile Mwanzo sura 18. Akamwambia yuko kwenye hema. Akamwambia mwakani hanazaa huyo. Sara aliposikia akacheka na yeye. Akasema kweli mimi mkongwe nitakuwa na furaha na bwana wangu. Mbingu zikarudisha mchakato, joto likawa 100%. Acha wanaolala na wajukuu katikati. He backed up, alirudisha joto la wakati wa mchana. Uhitaji jiko kwa kuwa kuna baridi. Usicheze. Mungu anapopampu upya. Kwa hiyo tunaenda kwa ajili ya hayo. Hiyo ndio Mungu aliyefanya. Lakini pointi ya pili na ya mwisho, zaka zote na sadaka zote zinazunguka kwa Yesu Kristo. Yakobo alitoa zaka kwenye mujibu wa Mwanzo 28 mstari wa 22, baada ya kuona akaona ngazi, malaika wamepanda na kushuka, mstari wa 12 wa Mwanzo 28. Yesu anatafsiria ile ngazi malaika wanapanda na kushuka ni nini katika Yohana 1:51 akasema, mtamwona mwana wa Adamu na amefunguka, mbingu zitafunguka, mtaona mwana wa Adamu na malaika wakipanda na kushuka. Yaani Yakobo hakuweka ahadi ya kuwa mwaminifu wa zaka na sadaka kwa kile anachopewa mpaka Kristo alipoonekana kwake. Hujamuona Yesu, hautakuwa mwaminifu wa zaka. Hutaweza. Utakuwa unaruka kama chura. Mwezi huu umeruka, kesho unazamia. Ukimwona Yesu hakuna, yatasonga.
Bado inatueleza Ibrahimu naye alitoa mwanawe Isaka kwa sababu alimuona Yesu. Ukienda ile Mwanzo sura ya 22 juu ya mlima Moria, mlima wa kuona, kuanzia mstari wa 15 kuendelea, malaika anasema nimeona ulichofanya Ibrahimu, ukumzuilia mwanao wa pekee, umemtoa Isaka. Nini kilifanyika? Yesu anaelezea aliona nini siku ile katika Yohana 8 mstari wa 56. Soma tu hilo fungu uone, hajatoa mtoto wake wa pekee kabla hajamuona Yesu. Vyote sumaku yenyewe ni Kristo. Hujamuona huyo, utaendelea kubabaika peke yake. Yohana 8 mstari wa 56. Neno la Bwana linasemaje?
Ibrahimu baba yenu alishangilia kwa vile atakavyoiona siku yangu.
Atakavyoiona siku yangu.
Naye akaiona.
Akaiona.
Akafurahi.
Akafurahi. Kwa hiyo wakati anamtoa Isaka, sio anamtoa Isaka huku analia. Hamna, alitoa akishangilia. Aliiona siku ya Yesu Kristo, yani alimuona Yesu Kristo akanyanyua upanga juu. Ukitoa sadaka kwa sababu umemuona Yesu, unatoa ukishangilia.
Amina.
Wewe bado wakupampu wakusukume, maana yake hujaona tu. Kwenye msafara wa mamba ni mamba, ukiamua kuwa kenge basi. Baada ya kusema hayo, praise team, karibuni katika ibada hii. Mpatieni Mungu wenu bajeti ya mwaka ujao. Hata kama utalala usingizi wa mauti, utaachia watoto na vijana bajeti hiyo. Na kama ningelikuwa nimekumbuka mapema, wale watoto wangelikuja hapa wote. Wanahitaji kuona Israeli akikwea. Wanapoona wanapata nguo, wanapoona wanaenda kupata karo, wanaenda wapi, wanatibiwa hospitali, wajue ni kwa sababu tulimwambia Bwana. Wangelikuwa hapa hao watoto waone kujitoa kwetu na bajeti zetu tunataka Bwana atufanyie. Kwa hivyo sasa niwaalike, naomba tusimame kidogo, simame kidogo tupate ombi. Asante Baba yetu wa mbinguni, wewe ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Na kwa sababu leo umetupatia changamoto tukuandikie mahitaji yetu, sio wale tunaoomba Mungu nipatie chakula, wakati unataka tulete tunachotaka utupatie. Na hivyo Mungu wetu sasa tusaidie kukuamini na tufurahi katika kukutolea bajeti hizi. Asante kwa uwepo wako katikati yetu unapomuinua Kristo pekee yake, na tuvute kwako. Asante katika jina la Yesu, amina. Kwa hiyo niombe sasa mkutano mzima wataimba, piga kinanda atapiga. Wakati huo tunaanza na kundi la kwanza, matoleo ya fedha. Iwe ni wageni, tumeambiwa ya kwamba masanduku yameandikwa kimtaa, na nimepata maelekezo ya kwamba kila sanduku lina jina la mtaa, kwa hiyo kaweke pale. Lakini wale ambao ni sisi wageni ambao pia tuna shukrani kwa Bwana, tumeambiwa kwamba tutaweka sanduku lolote, lakini zingatia kuandika ili waje wakupatie risiti yako baadaye. Kumbuka kuandika thamani hiyo uliyoandika ni fedha, andika ni shingapi. Kama ni vitu andika. Hapa ndipo muda wa kufanya. Waisraeli walikwea na walifanya kwa furaha kama baba yao Ibrahimu. Kwa hivyo niwaombe sasa watu wanaotoa fedha waweze kusogea huku wakimwimbia Bwana mkutano mzima. Praise team. Na ukisha kuja usiondoke, kwa sababu kuna sala ya baraka. Ukija unatoa, unasimama tu hapo hapo nyuma hapo.
Basi tutakwenda kuimba wote wimbo namba 10, wimbo wetu wa kwanza. Kristo wa neema yote, imbisha moyo wangu,
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninaomba unapokuja kutoa sadaka yako hakikisha unasoma kwenye sanduku lako. Lakini pia tunaomba mashemasi wasimame mbele ya masanduku hayo ili kuwaelekeza washiriki.
Moyo wangu ukajae furaha na tumaini. Namshukuru sana Bwana aniwezesha huku salama, aniongoza hata kule nyumbani. Yesu alinitafuta njiani, bali kwake akatoa damu yake nipone hatarini. Kweli mimi mwiwa mkubwa wa neema daima, wema wako unifunze zaidi kwako Bwana, ili nisifutwe tena kukuacha emponya, nitwalie moyo wangu uwe wako kamili. Basi tutakwenda kwa wimbo wa pili. Wimbo wetu unasema niimbe pendo lake, wimbo nambari 30.
Wakati huo mchungaji kwa ajili ya ombi la baraka kwa katika kundi hili la matoleo akisogea hapa kwa ajili ya sala baada ya wimbo huu.
Niimbe pendo lake, pendo la Yesu Bwana, sababu yalitoka kwa Baba akafa. Niimbe pendo lake, sifa kuu akatoa akafa, niwe hai. Niimbe pendo lake. Machozi alitoa ijapo sijalia, maombi yangu bado aniombea niimbe pendo lake, sifa kuu nitatoa, akafa niwe hai. Niimbe pendo lake. Upendo mkubwa huo dunia haijui, Yangu niimbe pendo lake, sifa kuu, sifa kuu nitatoa, akafa, akafa niwe hai, niimbe pendo lake. Hapana, hapana tendo jema ambalo nilitenda, nataka toka leo nimwonyeshe pendo, niimbe pendo lake, sifa kuu nitatoa, akafa niwe hai, niimbe pendo lake.
Bwana Yesu asifiwe. Nitakapokuwa nikiomba, iombee sadaka uliyoitoa. Na kama una jambo ambalo unatamani Mungu akutendee, si kana kwamba tunamuhonga Mungu ili atutendee. Mwambie Mungu, ona hichi kidogo nilichokileta mbele za macho yako, kikapate thawabu mbele za macho yako, na ukanikirimie sawasawa na wingi wa fadhili zako. Omba hivyo kimoyomoyo ninapokuwa nikiomba. Karibu tuombe. Baba Mungu mwema, fadhili zako ni za milele. Hata katika kambi hili tumeuona mkono wako, kwa sababu watu wako wametembea mbele, wamejigusa kwa kile walicho nacho, nao wameleta kama sadaka ya shukrani mbele zako. Ninakuomba Mungu mwema, pokea sadaka zao za shukrani mbele za macho yako, kama ambavyo ulitazama yule mjane aliyeweka senti 2 katika sanduku, na senti 2 hizo zikapiga kelele hata ukatangaza ya kwamba ameweka zaidi. Je, katika kutano hili unapotazama, ni nani utakayemtangaza leo ya kwamba sadaka yake imeingia katika kumbukumbu zako, naye ametoa zaidi? Ninakuomba ikawe katika matoleo ya jioni hii ya leo pia. Yesu, ninakuomba ya kwamba kwa sababu wametoa, fungua milango ya baraka ya kupata fedha nyingi tena. Wape roho ya kutoa, si kwa sababu wamehamasishwa, lakini kwa sababu wana mahusiano mazuri na wewe. Ninakuomba ukabariki kazi za mikono yao, watokapo na kuingia kazini ukawabariki, wanaporudi nyumbani ukawabariki. Wale walioajiriwa wapatie neema katika ajira wanazokuwa wakizitenda. Waliojiajiri Yesu Kristo pia na wao ukawatendee vivyo hivyo. Bariki kazi za mikono yao, bariki afya zao, bariki miili yao, ili wanapoondoka na kwenda kutenda, basi wakarudi mikono ikiwa na chochote, na siku zote wasikose cha kusogeza mbele ya madhabahu yako. Ninaomba Yesu, siku hii ya leo, ikiwa kuna yeyote katikati yetu anayenena jambo fulani mbele zako kwa sababu ya hichi kidogo alichokitoa, ukasikie maombi yake na ukamtendee. Si kana kwamba tunakuhonga ili umtendee, hapana. Wema wako unatosha kutufunika, kwa sababu hatujui hata kutoa iliyostahili, hata namna ya kutoa mioyo yetu nako hatujui, lakini wema wako ukitufunika tutapata neema mbele za macho yako. Nasi tulivyosimama hivi, neema yako ikatufunike, utukufu wako ukatuzukie, Tukapate thawabu katika matoleo ya hiki ambacho tumekileta mbele ya macho yako. Pokea hivi sasa na katika jina la Yesu Kristo, amina.
Amina. Praise team wakati wanarudi kuketi, na wakati huo tunaingia kundi la pili, wale ambao wana mazao ya mashambani. Kwa hiyo praise team mtatuongoza hapo, na huenda wale ambao wana fedha lakini pia wana mazao, na huenda akawa wameandika kwenye bahasha ile ile ya kwanza, bado utakuja tu na hivyo, kwa sababu tayari mazao yako umekwisha andika thamani yake kwenye hiyo bahasha. Na kama una mbili ama umepungukiwa, bado hizo bahasha zinapatikana. Praise team kwa ajili ya wimbo na watu wa Mungu wakileta matoleo ya mazao yanayotoka shambani. Praise team wameenda wapi tena? Wanaenda kutoa. Asante. Sasa wenye mazao ya mashambani walete mazao yao. Mahindi walete, walete maharage, walete chochote ambacho wewe ndicho unacholima na hicho Bwana anataka umpatie hiyo budget, ukalete, kwamba ni magunia, kwamba ni madebe, kwamba mazao ya shambani.
Wimbo wetu mwingine tutakwenda kuimba ni nambari 35, Nimekombolewa na Yesu.
Na wakati huo tunakwenda kwa sababu kuna ombi la mwisho kabisa baada ya mambo haya ya mwisho. Yule ambaye unatupata kwa mitandao ya kijamii,
Wimbo nambari 35,
ile namba naamini itakuwa inapita pale, na kama watu wa Mungu walisahau kuweka hiyo namba, nitaendelea kuwakumbusha wairatibu hiyo namba kesho, wahakikishe inatembea kwenye skrini. Wale wanaorusha habari ya Kurasini, tunatamani kuiona ikitembea kwenye skrini hiyo namba ya sadaka ya shukrani kwa Bwana, bajeti ya watu wa Mungu kwa mwaka ujao. Lakini pia katika Mahubiri TV tunatamani tunapofungua tunaiona.
Nimekombolewa na Yesu na sasa.
Katika ngoja kidogo, ngoja kidogo. Ngoja kidogo, natoa maelekezo juu ya ile namba. Kwa ambao pia kwa upande wa kwa mtandao wa kijamii kwa Paul Semba, tunataka tukifungua tunaona yanatembea ile namba ambayo mkutano huu wa manispaa ya Iringa wameitoa, ili wale walioko mbali wanaungana nasi katika kusikiliza neno, wanaungana nasi katika ibada ya matoleo na wanakutana Mungu wao. Kwa hiyo tunatamani kuona kesho tukifungua tunaona ikitembea. Wapatene watu wa Mungu nafasi hiyo, watoe hata kama wako Australia, wafanye hivyo kwa kuwa wanamwabudu Mungu aliye hai. Waimbaji karibuni. Waambie ni namba ngapi?
Wimbo nambari 35, Nimekombolewa na Yesu.
Nimekombolewa na Yesu na sasa nimefurahi kwa bei ya mauti yake, mimi ni mtoto wake. Kombolewa na kombolewa na damu, kombolewa, aha, mimi mwana wake kweli, kukombolewa na furahi, kupita lugha kutamka, kulionyesha pendo lake, mimi ni mtoto wake. Kombolewa na kombolewa na damu, kombolewa, aha, mimi mwana wake kweli, nitamwona mfalme wangu katika uzuri wake, ambaye najifurahisha katika torati yake. Kombolewa Na damu, kombolewa. Mimi mwana wake kweli, najua taji imewekwa mbinguni tayari kwangu. Muda kitambo atakuja ili alipo niwepo. Kombolewa na kombolewa na damu, kombolewa. Mimi mwana wake kweli.
Wimbo mwingine ni wimbo 55.
Tunasubiria kwa kuwa bado naona wanaandika, na wakati huo mchungaji tayari akiwa hapa, tuimbe huo wimbo.
Wimbo nambari 55, twapanda mapema. Ufunguo namba C.
Twapanda mapema na mchana kutwa, mbegu za fadhili hata jioni. Twangojea sasa siku za kuvuna, tutashangilia wenye mavuno, wenye mavuno, wenye mavuno. Tutashangilia wenye mavuno, wenye mavuno, wenye mavuno. Tutashangilia wenye mavuno. Twapanda mwangani na kwenye kivuli, tusishindwe na baridi na pepo. Punde itakwisha na kazi yetu hapa, tutashangilia wenye mavuno, wenye mavuno, oh, wenye mavuno. Tutashangilia wenye mavuno, wenye mavuno, oh, wenye mavuno. Tutashangilia wenye mavuno. Twapanda kwa Bwana mbegu kila siku, tujapoona tabu na huzuni, tuishaposhinda na atatupokea, tutashangilia wenye mavuno, wenye mavuno, oh, wenye mavuno. Tutashangilia wenye mavuno, wenye mavuno, oh, wenye mavuno. Tutashangilia wenye mavuno.
Haleluya, haleluya. Mara nyingine tena tusimame tunapoungana na hawa wapendwa ambao wametoa bajeti ya mazao ya shambani kama ilivyo ahadi yake. Popote tulipo, Pastor, karibu kwa ajili ya sala.
Tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu Mwenyezi, tunakushukuru kwa kutupatia nafasi ya kuja mbele yako Baba, tukiwa tumebeba shukrani zetu kudhihirisha kwamba wewe ndiye unayetoa na kwamba kwa sababu wewe ndiye umetupatia, nasi tunayo furaha ya kurudisha kwako vile ambavyo umetupatia. Tena Mungu wetu, tunakushukuru kwa sababu wewe umesema nasi na umetuumbia moyo wa kuwa na shukrani, nasi tumeitika jioni ya leo kufanya hivyo Kwa hivi vichache ambavyo Bwana tumevileta mbele yako. Ninakumbuka Mungu wetu katika Kumbukumbu la Torati sura ile ya 28, yako maneno yako ambayo uliandika kwa watu wako, na kama ambavyo tumejifunza kwamba maneno yako hajawahi kutoka bure bila kufanya kitu.
Amina.
Na sasa Yesu Kristo, nikuombe jioni ya leo, timiza ahadi yako hiyo kwa watu wako hawa.
Amina.
Ulisema wanapoisikia sauti yako na wao kuamini na kutenda. Baba, ulisema utabariki mashamba yao, utabariki mjini na hata mashambani, na kwamba utabariki mazao yao. Nikuombe Baba, sasa ahadi yako hiyo ikatimie kwa watu wako hawa. Wameleta mazao kutoka mashambani. Ile ahadi yako kwamba watu wako wakifanya utafungua madirisha ya mbinguni na kuleta mvua kwenye mashamba yao kwa wakati, ikatimie sasa.
Amina.
Na ile ahadi yako uliyotoa ya kuweka ulinzi na kubariki maghala yao na vyombo vyao vya kukandia, Baba, nikaombe neno lako hilo likatimie katika maisha yao, kwamba vile vyombo vyao vya kukandia vikabarikiwe.
Amina.
Baba, ile mifuko yao na maghala yao ya kutunzia nafaka zao, Mungu, vikabarikiwe.
Amina.
Na uliahidi kubariki hata uzao wao na kuwapatia heri katika maisha yao. Baba, heri hizo zikatokee katika maisha ya watu wako hawa.
Amina.
Kristo, kwa sababu umetupatia nafasi ya kupata ushuhuda mkubwa kwa mwaka unaokuja. Sasa Mungu, jidhihirishe, maneno yako yakatimie. Tutakapokutana tena mwakani hapa, Baba, tukashangilie kwa kutoa shuhuda nyingi kwa kuona ukuu wako na ahadi zako zikitimia katika maisha ya watu wako.
Amina.
Asante kwa sababu tayari umetenda, maana wewe ni Mungu mwenye rehema. Kwa jina la Yesu, amina.
Amina. Praise team, wakati wapendwa wanarudi kuketi na tunaingia kundi la tatu, mifugo. Niombe wale ambao waliweka kwenye zile ofisi tayari uongozi watakuwa pale. Na watu waliweka pale kuku, ukienda utakuta watakufungulia uongozi. Sasa hapa ni mifugo na wanatamani Mungu awajalie zaidi na zaidi. Yawe ni mayai, yawe ni kuku, yawe ni mbuzi, yawe ni ng'ombe, yawe ni kondoo. Lakini wanakuja wamwambie Bwana, mwakani tunahitaji tuzidishe katika haya. Praise team wanapotuongoza tukiungana nao katika nyimbo za sifa. Karibuni.
Asante. Wimbo nambari 69, cha kutumaini sina.
Cha kutumaini sina ila damu yake Bwana, sina wema wa kutosha dhambi zangu kuziosha. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Njia yangu iwe ndefu, yeye hunipa wokovu. Mawimbi yakinipiga, nguvu zake ndiyo nanga. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Damu yake na sadaka nategemea daima, yote chini yakiisha, Mwokozi atanitosha. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba Na amani nikivikwa haki yake, sina hofu mbele zake. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Wimbo unaofuata ni wimbo nambari 70, Wapenzi wa Bwana.
Watu wa Mungu, tuungane pamoja kumsifu Bwana kwa nyimbo. Tuko kwenye ibada ya nyimbo za sifa na matoleo. Usikae, imba, imba, usikae kimya.
Wapenzi wa Bwana, ije raha yenu, imbeni nyimbo za raha, imbeni nyimbo za raha, za ibada yenu, za ibada yenu. Twenenda Zayuni, mji mzuri wa Zayuni, twenenda juu Zayuni, ni maskani ya Mungu. Wasiimbe wao wasioamini, watoto wa Mungu ndio, watoto wa Mungu ndio waimba chini, waimba chini. Twenenda Zayuni, mji mzuri Zayuni, twenenda juu Zayuni, ni maskani ya Mungu. Twaona rohoni baraka za Mungu, tusijafika mbinguni, tusijafika mbinguni, kwenye utukufu, kwenye utukufu. Twenenda Zayuni, mji mzuri Zayuni, twenenda juu Zayuni, ni maskani ya Mungu. Tutakapomwona masumbuko basi, huwa maji ya uzima, huwa maji ya uzima, anasa halisi, anasa halisi. Twenenda Zayuni, mji mzuri Zayuni, twenenda juu Zayuni, ni maskani ya Mungu. Twenenda Zayuni, mji mzuri Zayuni, twenenda juu Zayuni, ni maskani ya Mungu.
Mchungaji anapokuja hapa kwa ajili ya sala ya baraka kwa ajili ya watu wa Mungu na bajeti ya mifugo kwa mwaka ujao, niwaombe tena msimame. Niwaombe tena msimame kwa ajili ya sala.
Tuombe. Baba yetu Mungu mwema, rafiki yetu mpendwa, jina lako litukuzwe sana. Asante kwa makambi haya, asante kwa hotuba hizi, asante kwa wito huu, wito unaotutaka tuchunguze mioyo yetu. Wewe umetuita hivi ili kusudi kila mmoja aweke katika mizani moyo wake, na kwa kupitia tukio hili tumeona ni kwa kiasi gani tunawiwa na wewe. Sasa Kristo, kupitia sadaka hizi ambazo watumishi wako wamezileta, sio kwamba una shida nazo wala hata hauna chochote cha kuzifanyia tukilinganisha na uwezo wako, kumbe unahitaji mioyo yetu. Ninaomba kwa ajili ya watumishi wako waleo wanaofuga kuku, ng'ombe, mbuzi na kila aina ya mfugo uliokubalika, maongeo yao Mungu wa mbinguni uyabariki. Kila kimoja kilichotoka kwenye banda, kwenye sehemu ya mfugo, Mungu wa mbinguni wewe ukatie mkono wako, kama ambavyo yule kijana aliyetoka kwao na fimbo, lakini alipofika ujombani ukamuongezea na akarudi na mali, kwa sababu alikuwa pia. Ninaomba kwa sadaka hizi, pokea neno lao na ukawabariki. Alikwenda mikono mitupu Yakobo, na akarudi akiwa na mali mengi na mifugo ya kutosha, akidhani ni akili yake, kumbe ni wewe. Na Baba wa mbinguni, ninaomba kupitia hawa wakawe sehemu ya wale watakaokiri, hakika Bwana alitenda kwa mifugo yangu. Mungu wa mbinguni, bariki mikono yao wanapofuga, iepushe mifugo yao na magonjwa, iongezee uzalishaji, wakazaliwe wengi, ili sadaka yako ikapatikane nyingi, kipimo cha uaminifu kikaongezeke kwa dhati, nawe ukaletewe sifa na utukufu. Hata wale ambao wana mpango wa kufuga nao wakabarikiwe, watakapoanza kila mmoja kwa namna yake, Mungu ukawabariki, ukadhihirishe rehema zako kwao. Hata wale ambao wamekuwa wakifuga na wanashindwa, mifugo inakufa kwa sababu mbalimbali, kwa patano hili na wewe jioni ya leo, kwa sadaka hii jioni, ukawakubali nao na rehema zako zikadhihirike kwao, ili wewe na wewe peke yako ukajitwalie utukufu. Uwabariki, wape hekima na akili ya ufugaji bora, wape maarifa, fungua akili yao, wakawe wafugaji wakubwa. Pale ambapo walikosa ufahamu ukawafunulie, pale ambapo walipungua kwa uzembe na kuto kujituma ukawasaidie. Waonyeshe kwamba unaweza kuwabariki hata kwa mifugo hiyo, unaweza kuinua hata kwa mifugo hiyo, unaweza kupata sadaka nyingi za ujenzi wa makanisa, za ufanisi wa kazi yako, za ubora wa maisha yao, hata katika mifugo yao. Asante kwa kuwa utaweka mkono wako hapo na uwezo wako utadhihirika katika jina la Yesu Kristo. Amina.
Amina. Praise team watatuongoza. Watu wa Mungu wafanya biashara, wanafanya biashara katika stationery, wanaleta vitu vya stationery, wafanya biashara katika maduka ya nguo na bidhaa ya matumizi ya nyumbani, wanafanya biashara katika hardware, wanauza simenti, wanauza vitu vya ujenzi, nondo, wanauza vitu hivyo, wanaleta kwa wingi wao biashara, wawe ni machinga, wawe maduka madogo, maduka makubwa, lakini wanaleta bidhaa hizo.
Ndio maana yake. Na kama uelewa wako ulikuwa tofauti, lakini Mungu amekusaidia, iwe ni mazao, iwe ni nini, bado tuna siku hapa mbele, kwa sababu Mungu anataka kwa kadiri ya baraka alizokupa ukamletee. Ndio maana yake. Kwa hivyo iwe ni sabuni, iwe ni nini, ni nguo, ni kitu gani, praise team watatuongoza wakati tunaposifu Bwana.
Asante. Wimbo nambari 80.
Tupe moto wa uhai uliowaka zamani, uliowaongoza juu wazee watakatifu. Wapi roho iliyokaa moyoni mwa Ibrahimu, kadhalika ndugu Paulo aliwezeshwa na moto. Neema yako haina nguvu siku hizi sawa kama wakati wa Musa, Ayubu na wa Eliya. Zamani za kale Bwana, kumbuka na kwa rehema, ziuishe roho zetu kwa Roho Mtakatifu.
Wimbo mwingine ni wimbo nambari 94, Popote Mashamba.
Popote mashamba ya tele nafaka pevu, popote yang'aa meupe, bonde na nyangani. Mwenye mavuno twasihi upeleke wavuni, wayakusanye mazao hata kazi yaishe. Wapeleke uchaoni, waende na jotoni, hata jua lishukapo wakusanye kokote. Wenye mavuno twasihi upeleke wavuni, wayakusanye mazao hata kazi yaishe. Enyi wakazi wa Bwana, yaleteni mazao, na jioni ingieni kwake na furaha kuu. Wenye mavuno twasihi upeleke wavuni, wayakusanye mazao hata kazi Upeleke wavuni, wayakusanye mazao hata kazi yaishe.
Kwa mara nyingine tena, mchungaji ambaye anakwenda kwa ajili ya sala ya baraka kwa wafanyabiashara kama ambavyo amewajalia, na wanamletea katika nguo, wanamletea katika bidhaa za chakula wanavyouza, wanavyoletea katika vifaa vya ujenzi, amletea katika mambo mbalimbali, ikawa ni biashara, ndivyo bidhaa walivyo navyo, na wanahitaji Mungu awategemeze, awakusanyie kwa ajili ya mwaka unaofuata. Karibu mchungaji kwa ajili ya sala. Kwa mara nyingine tusimame tena kwa ajili ya sala.
Tuombe. Yehova Mungu wetu wa mbinguni, wewe ambaye umetangaza katika dunia hii ya kwamba vyote vilivyomo ni mali yako, jioni hii sifa na utukufu tunakurudishia wewe. Lakini wewe Mungu ambaye vyote ni vya kwako, katika hivyo vilivyo vya kwako Bwana umetangaza tukutolee. Na kwa namna ya pekee watoto wako jioni hii wamejihudhurisha mbele zako ili kutoa katika vile ulivyowapatia. Tazama Bwana, mbele yetu wamesimama wafanyabiashara wako wanaofanya biashara ya vifaa vya ujenzi. Mungu, ninaomba kwa ajili ya biashara zao. Lakini wako ambao wanafanya biashara ya furniture, Mungu ninaomba kwa ajili ya biashara hizo. Lakini Bwana, wako wanaofanya biashara ya kusambaza mikate, Yehova ninaomba kwa ajili ya biashara hiyo. Lakini Yesu, wako wanaofanya biashara ya vitu vya dukani, wakiuza bidhaa mbalimbali za dukani, Mungu ninaomba kwa ajili ya maduka hayo. Yesu, endelea kuonekana na kuwatendea kadiri ya mapenzi yako. Lakini Bwana, wako wanaofanya biashara ya kutengeneza vitafunio, wakitembeza huku na kule, Yehova ninaomba kwa ajili ya biashara hizo. Watoto wako wamejitoa na wewe umeona nia yao, nasi watumishi wako tunaomba kwa ajili ya biashara zote zinazofanywa na watoto wako. Lakini wako wengine wamefungua viwanda vidogo vidogo Bwana, wakishona viatu, na tumeona viatu vikiletwa hapa Yesu. Tunaomba kwa ajili ya viwanda hivyo. Endelea kuvikuza, endelea kuwapatia wateja, endelea kukuza viwanda hivyo Yesu. Lakini Bwana, wako mafundi ujenzi ambao pia wameleta vifaa vya ujenzi hapa. Tumeona simenti Yesu zikiletwa. Mungu ninaomba kwa ajili ya biashara hiyo, endelea kuikuza na kuonekana kwa watoto wako ya kwamba wewe ni Mungu unayetimiza ahadi zako. Wewe ni Mungu ambaye hata siku moja husemi uongo, ukisema utatimiza. Nasi tunaomba Bwana, biashara zote, wako wanaofanya biashara za ufumaji, tumeona mikeka ikiletwa hapa Yesu, tunaweka biashara hizo mikononi mwako Bwana. Onekana katika biashara hizo na kuwafanikisha watoto wako. Lakini Bwana, wewe ambaye unasikia na kujibu maombi, Mungu ninaomba uonekane kwa kila mtoto wako aliyeonesha nia ya dhati ya kutoa kulingana na neno lako. Na jioni hii tunatangaza baraka ziambatane na watoto wako mahali popote watakaposimama kwa ajili ya kufanya biashara yoyote ambayo inakubalika mbele zako.
Bwana, tunaomba baraka hizo zimiminike na watoto wako watambue ya kwamba mganga habariki watu, mganga hawafanyi watu wakawa matajiri, wala wachawi hawafanyi watu wakawa matajiri, ila ni wewe Mungu ambaye uliumba na katika vitu ulivyoviumba umeagiza watoto wako tukutolee. Hivyo tusaidie tuondoke tukiwa na tumaini hilo ya kwamba mali zote ni za kwako, na wewe ndiye unayewapatia mali, wewe ndiye unayewapatia watu utajiri. Yesu, tusaidie na baraka zako ziambatane na watoto wako, kwani ninaomba nikiamini katika jina la Yesu Kristo, amina.
Wakati huu sasa niombe wote walioko popote pale wakaribia katika eneo hili, wote walioko huko nyuma, wote kule kanisani, niombe watu wote waje huku kabisa kwa ajili ya baraka katika mikutano hii ile ambayo Mungu aliwaambia hivi ndivyo watakavyoweka baraka juu ya watu wangu na jina langu. Niombe wote waingie katika eneo hili la mkutano, popote aliko mwanadamu, labda kama tu anahusika na ulinzi, vinginevyo watu wote waingie katika eneo la mikutano. Na niwaombe watu wa Mungu wote tusimame, wote tusimame, wote tusimame, wote tusimame. Na kiongozi wa nyimbo tafadhali tuongoze kwa wimbo huu, na mimi nitaomba sala ile ambayo Mungu aliamuru watu waiweke baraka ya jina lake juu ya watu wake. Watu wote walioko huko nje, wote waingie katika eneo hili, wote. Tunaimba wimbo gani, Praise team?
Tunakwenda kuimba wimbo nambari 99, Tuende kwa Yesu.
Tendo kwa Yesu. Tembeeni watu wote waingie katika eneo hili la mkutano, labda tu walinzi ambao wana sehemu maalum wanazopaswa kusimama. Wachungaji tafadhali njoeni huku mbele.
Twende kwa Yesu mimi nawe, njia atonya tuijue, imo chuoni na mwenyewe, hapa asema njoo, na furaha tutaiona, mioyo ikitakata sana, kwako Mwokozi kuonana na milele kukaa. Wana na waje atwambia, furahini kwa kusikia, ndiye Mwokozi wetu hasa, na tumtii jioni. Na furaha tutaiona, mioyo ikitakata sana, kwako Mwokozi kuonana na milele kukaa. Wangojeani leo yupo, sikiza sana asemapo, huruma zake zitwitapo, ewe kijana njoo, na furaha tutaiona, mioyo ikitakata sana, kwako Mwokozi kuonana na milele kukaa.
Katika kitabu cha Hesabu sura ya 6 na mstari wa 26, neno la Mungu linasema maneno haya. Kisha Bwana akanena, mstari wa 22, kisha Bwana akanena na Musa na kumwambia, nena na Haruni na wanawe, waambie hivi ndivyo mtakavyo wabarikia wana wa Israeli Mtawaambia haya maneno. Akamaliza akasema, ndivyo mtakavyoweka jina langu juu ya wana wa Israeli, nami nitawabarikia. Huo ni mstari wa 27. Sasa mafungu matatu ya katikati ninazungumzia mstari wa 26, 27, 28. Nitakapokuwa ninasoma maneno haya, wachungaji watanyoosha mikono yao, ishara ya baraka ya Bwana juu ya mkutano. Na mkutano kila ninapoweka kituo, ikiwa unaamini hivyo utasema ninaamini kupokea e Bwana. Hebu semeni maneno hayo, naamini kupokea e Bwana. Wachungaji wakiwa wamenyosha mikono yao. Bwana akufanikishe. Bwana akubarikie. Bwana akulinde. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Mtakatifu Yehova, watu wako wametenda kwa kadiri walivyokusudia. Walisikia mafunuo ya neno katika mikutano hii. Wanahitaji maisha, na wewe ndiye unayetoa maisha, ili wapate chakula, wapate nguo, wapate mavazi, wapate fedha, wapate afya njema, wapate ulinzi, wapate usalama. Wewe ndiye uliyewaambia walete bajeti zao. Wamechukua fedha, wameleta, sio tu kidogo, wameleta nyingi. Na kama hawakuleta nyingi, hawakuelewa, bado wana nafasi, wahimize wakalete fedha nyingi, kwa sababu hicho ndicho wanataka wapatie. Wameleta, Mungu wa mbinguni, mazao ya shambani, wameiva, wamenunua katika mahindi, wamepata katika mashamba yao, wamevuna katika maharage, katika karanga, wamevuna katika kila walicholima, katika mazao ya bustani, mboga mboga. Wameamini wewe ndio unayetoa mimea hiyo istawi. Unaleta mvua, unaleta ardhi, mimea yenye afya. Wapatie maarifa, lakini maarifa hayo yajue ya kwamba wanategemea mkono wako. Ikiwa wameleta kidogo kwa sababu hawakuelewa, warudishe nyumbani wakalete kwa kadiri ya baraka zako na mahitaji yao ya mwaka ujao. Wameamini katika kupokea, wakaleta mifugo, wameleta kuku, wameleta mayai. Watu wako wanaofuga, kwa kuwa hujawapatia kufuga mbuzi, kwa kuwa hujawapatia kufuga kondoo, kwa kuwa hujawapatia kufuga ng'ombe, wabadilishe, panua mawazo yao, maana hao wote ni wanyama wako, na ulisema wawatawale. Inua watu hapa watakaofuga mifugo hiyo, ili ng'ombe waje hapa kwa wingi, kondoo na mbuzi waje hapa, ili ijulikane ya kwamba wanalicha jina lako Mungu wetu. Ikiwa wakufanya hivyo, na wanao ng'ombe, wanao mbuzi, wanao kondoo, wana kuku, wana njiwa, hawajachelewa bado. Wahimize kwa familia zao, wakakuletee kabla mkutano haujaisha. Wako watoto wako ambao wameleta kwa sababu ya biashara kutoka katika karakana zao, waseremala, wahunzi, wameleta katika ususi, wafumaji, fundi cherehani wameleta nguo zao. Wako wanaouza katika bidhaa za dukani zinazotumika kwa matumizi ya nyumbani, wameleta sabuni, wameleta chakula, wameleta bidhaa zinazotokana na viwanda, wameleta simenti, wameleta nondo, kama wanavyo vitu hivyo. Wengine wana mbegu za kilimo, wengine wana mafuta ya kula. Ikiwa wajaleta, wakumbushe kabla mikutano haijaisha, kwa sababu utawatendea kama walivyokuletea, utawafanyia hivyo. Na hii mikono, Baba wa mbinguni, wasaidie, maana ni mikono ya baraka.
Wasikuogope, wasikutilie mashaka, ikiwa sivyo ulivyowapa na wana bajeti zaidi ya hiki walicholeta, wakalete kesho na kesho kutwa. Hawajachelewa Mungu wetu, na kila kazi ya mikono yao umeahidi kuibariki. Wewe ni Mungu wa agano unayeshika ahadi. Umeahidi tukinyanyua mikono tuzisome ahadi hizo. Hivyo ndivyo utakavyowabarikia na hivyo ndivyo utakavyoweka jina lako juu yao, wakatajwe kwa jina lako, kwa sababu wamejitenga na uovu. Siku hii siku ya leo ni siku ya watoto wako kutengwa na ulimwengu. Utawakusanya pamoja nasi sote. Tunaitamani siku hiyo utakapokuja, kwa sababu tulikuamini, utukusanye katika safari ya uzima wa milele. Hosana, mfalme yuaja. Tubariki tunaporejea nyumbani. Weka ulinzi na watumishi wale wanaofanya kazi pamoja nao, weka hofu juu yao, wakaondoe ilizi, wakaondoe kila aina ya mazingira na mazingira, utoe kabisa, kwa sababu ni watenda kazi pamoja nao. Ikiwa yuko mtu yeyote katika hili hataki kuamini, katika hili anachafua jina lako, Mungu mrehemu, mrehemu, isiwepo giza yoyote mara pale. Lakini ikiwa kwa upendo wako utaikausha biashara yake ili akujue wewe ni Mungu, kwa upendo wako ukaikaushe kwa muda, uikaushe kwa muda, ili kashushe kiburi chetu. Ikiwa hiyo kazi tuliyonayo tunadhani ni ya kwetu, gusa akili zetu, kausha mahali fulani, ili mahamisha yatoke Israeli yaende katika Gaza, lakini kwa ajili ya kutuokoa, ila ni baraka yako kakadiri walivyotenda kwa moyo wa kupenda, baraka ziwe juu ya watoto wako sasa na hata milele, katika Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Amina, amina.